Tangu kuasisiwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania mwanzoni mwa mwaka 1900, kanisa hili limekuwa likikua siku hadi siku. Tangu mianzo hiyo ya wamishonari wa Kijerumani hadi leo, nchi ya Tanzania inakadiriwa kuwa na waumini wapatao milioni 5, huku likiwa na washiriki wapatao milioni 1. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa nchi ya Tanzania ina watu wapatao milioni 62. Kwa idadi hiyo inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 63 ya Watanzania ni Wakristo, huku dhehebu la Waadventista wa Sabato likishika nafasi ya 5 kwa wingi wa waumini kulingana na ripoti ya uhuru wa kidini Tanzania ya mwaka 2022 iliyochapishwa kwenye tovuti ya serikali ya Marekani baada ya kufanya utafiti. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa mikoa ya kanda ya Ziwa ndio inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya Wakristo, ikifuatiwa na mikoa ya magharibi mwa Tanzania, kaskazini, kisha nyanda za juu kusini pamoja na kanda ya kati, huku mikoa ya kusini mwa Tanzania ikiwa na idadi kubwa ya Waislamu pamoja na visiwa vya Zanzibar ambavyo asilimia 99 ya wakazi wake ni Waislamu. Kutokana na hayo, kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa na mkakati maalum wa kuongeza washiriki wake katika nchi ya Tanzania kwa mikakati mbalimbali, ambapo katika jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu lenye makao makuu yake katika manispaa ya Kahama wamepokea njozi hizo na kuziweka kivitendo zaidi.
Sisi tumepokea na tumeipokea na tunafanyia kazi na tunaona matokeo makubwa katika kutekeleza azma ya kuongeza washiriki maradufu.
Mchungaji Arid Sadik ni mkurugenzi wa idara binafsi katika jimbo hilo, ambapo hapa anaanza kwa kueleza namna jimbo hilo limeshuhudia ukuaji mkubwa wa washiriki tangu kuanzishwa kwake mwaka 2019.
Jimbo la Ukanda wa Dhahabu linaendelea kukua kwa kasi sana. Ieleweke ya kwamba tulilichukua jimbo hili likiwa na waumini ama washiriki waliobatizwa 85,000 na sasa hivi unazungumzia 190,000 na kitu, ambapo kwa kipindi cha miaka 4 tumeweza kuongeza waumini takribani 100,000 na kitu. Hii inaonyesha ukuaji wa jimbo hili kwa kasi sana. Na ukweli kabisa, kondoo huzaa kondoo, ndivyo ilivyo. Na hivyo basi washiriki wenyewe tunamshukuru Mungu anawatumia kuongeza washiriki wengine. Tumekuwa na njia mbalimbali za kuweza kuongeza washiriki, lakini iko njia iliyozoeleka ya kutumia mahubiri ya hadhara, watu kualika marafiki na hao marafiki kubatizwa. Tumekuwa na mahubiri mbalimbali na tumeshiriki mikutano mbalimbali ambayo tunaifanya kitaifa, mikutano ya net event, lakini pia mwaka huu 2024 tunamshukuru Mungu, hata hapa ninapozungumza tayari kuna waingizo jipya la washiriki 18,322 tangu tumeanza Januari. Hilo ni ongezeko kubwa sana ambalo ukilinganisha, na tunaamini ya kwamba mwaka huu tutakuwa na ongezeko kubwa kuliko miaka mingine kutokana na matukio yaliyopo. Tayari tulianza na mahubiri ya familia ambayo zaidi ya watu 2,000 na kitu waliweza kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Lakini pia tumeweza kushiriki Kahama Net Event ambayo washiriki wapya zaidi ya 9,000 walibatizwa. Lakini pia tumefanya mahubiri ya homecoming ambayo tumeyamaliza hivi karibuni mwezi huu wa 7, na washiriki zaidi ya 1,870 wameweza kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivi mbele tutakuwa na mahubiri ya vijana mwezi wa 9 na Novemba Disemba tutakuwa na mahubiri ya watoto. Haya yote tunategemea kuwa na ongezeko la watu. Kama hivyo basi, ongezeko la watu linapotokea, kama kanisa tuna kazi moja ya kulea.
Msemo maarufu jimboni hapa ni kuzaa kiroho, hakuna uzazi wa mpango, ambapo hapa kucha kutwa ni kubatiza tu, ili kuhakikisha kuwa watu wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia kuna msemo mashuhuri wa Kiswahili usemao kubeba mimba si kazi, kazi ni kulea mwana, ambapo kwa kanisa msemo huu unaweza kufasiriwa kuwa Ubatizaji si kazi. Kazi ipo kwenye malezi ya washiriki wa kanisa. Je, jimbo hili wanafanyaje?
Lazima tutanuke kwa kila namna, kwa sababu kama ulikuwa na washiriki 1000 ukaongeza 1000, hali ya viti haitabaki vile vile. Hali ya wachungaji, maana mchungaji sasa lazima wachungaji waongezeke ili kuweza kufikia mahitaji ya ongezeko kubwa. Miundombinu lazima iongezeke na kila kitu lazima kiongezeke ili kuweza kufanya vizuri na kulea waumini hawa. Labda tu ningelitoa wito mkubwa kabisa kwamba watu wapya wanaobatizwa ili waweze kudumu kanisani, moja, lazima wafundishwe nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Ieleweke ya kwamba tunapowahubiria kwa wiki 3, muda huu hautoshi, mtu ndio ameamini, lakini kanisa linasafiri kwa taratibu zake. Lazima makanisa, wachungaji, wazee wa kanisa na wakurugenzi wa idara mbalimbali makanisani yapokee watu wake. Tukishambatiza mwanamke, idara ya wanawake iunde pia mpango mkakati wa kuweza kuwatia joto wanawake wenzao wanaofika ndani ya kanisa kwa kuwaingiza kwenye shughuli mbalimbali za kiidara, na kwa mantiki hiyo hawa watu watakuwepo. Idara ya vijana hali kadhalika itachukua vijana wenzao, kwa sababu idara hiyo ndio kazi yao kubwa, ni kulea waumini wapya kwa kuwaingiza kwenye majukumu. Lakini pia shule ya Sabato iwaingize watu hawa kwenye madarasa kulingana na vile maelekezo yetu yanavyoelekezwa. Watu wapewe majukumu kwenye madarasa ili kila mtu ahusike, na kwa kufanya hivyo ninafikiri mambo yatakaa vizuri. Shule ya Sabato itatumia kuwapanga watu kijiografia, watu 6 hadi 8, wawekee utaratibu mzuri wa kukutana katikati ya wiki, kuweza kujadili lesoni, kuweza kupata muda wa kuomba, kuwa na muda wa kula pamoja. Haya yote yatasaidia malezi kwa kiasi kikubwa sana. Ukweli ni aibu sana kuwa na ongezeko kubwa la waumini ambao wanaondoka na kutoweka. Tunatumia fedha nyingi, tunatumia muda mwingi na waumini wanatoweka. Jambo hili nafikiri si jambo la kumpendeza Mungu. Tunapaswa kusonga mbele kwa dhana ya malezi, kuwaingiza watu kazini. Na ndio maana ukija ukigundua, utafiti unaonyesha ikiwa washiriki watatumika kutafuta marafiki na ndugu wa karibu kuingia kanisani, alafu waumini wapya wakawa na watu wanaowafahamu kuanzia 3 hadi 5, watu hao upoteaji wao unakuwa ni nadra sana. Ninamshukuru Mungu kwa jimbo letu la NGBF tuliwahi kupata hati nzuri kutoka union yetu ya kutunza washiriki. Kwa kipindi fulani hivi tulipoteza washiriki 3%, tunamshukuru Mungu 97 walikuwepo. Hivyo hivyo lazima tuweke initiative, lazima tuweke nguvu za ziada kabisa, nguvu za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba watu wanaobatizwa wanafuatiliwa kwa karibu, mawasiliano nayo tunakuwa nao, tunawaambia mtu akitaka kuhama anahamaje, maana wakati fulani wanaondoka lakini hawajui inakuwaje. Kwa kufanya hivyo, mimi ninaamini ya kwamba NGBF lakini kanisa Tanzania litaendelea kufanya vizuri ikiwa tutawaingiza kazini, na ieleweke, sio mchungaji anayeleta kondoo, ila kondoo huleta kondoo, na kondoo atamtunza kondoo mwenzake, na sisi tutaendelea kutoa mwelekeo wa nini tunachopaswa kufanya. Lakini pia naendelea kushukuru sana wachungaji NGBF, nashukuru ofisi ya mwenyekiti, mhazini, katibu hapa NGBF, na washukuru waumini kwa namna wanavyohusika. Hawa washiriki wapya walioingia 18,322, tukiwa tutawaingiza kazini na kuwatunza na kuwatia joto, ninafikiri jimbo hili litaenda kukua kwa kasi, na zaidi ya yote jina la Bwana litatukuzwa, kwa sababu wito wa Injili ndio wito pekee ambao Mungu anasema basi enendeni mkawafanye watu kuwa mataifa, na basi mkiwabatiza tuwafundishe. Na Biblia inaeleza wazi ya kwamba ahadi hii pekee ndio Mungu anasema atakuwa na sisi hata ukamilifu wa dahari.
Mpango wa kanisa ni kuhakikisha kuwa linaongeza idadi ya washiriki kwa mara mbili zaidi ifikapo mwaka 2025, ambapo kanisa la Adventista wa Sabato katika divisheni ya Afrika Mashariki na Kati ECD limeweka mpango wa kiuinjilisti kupitia mahubiri mbalimbali katika maeneo hilo, ambapo mpango huo unajulikana kama ECD Impact 2025, ambapo kwa kanisa la Tanzania ulipokelewa na kuzinduliwa kama mlipuko wa Injili kote nchini, kama anavyoeleza Mchungaji Enoch Sando ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu.
Katika division yetu mpango umekuwa mkubwa kuelekea mwaka 2025 kwa ajili ya kuongeza idadi ya waumini, na in fact mkakati mkubwa ni kuongeza maradufu, yani doubling of membership. Na katika field yetu Nyanza Gold Belt Field tumepokea mpango huu kupitia hata viongozi wetu wa union wa kushiriki mikakati hii mikubwa ya kanisa ya kiutume katika swala zima la kuongeza idadi ya waumini. Toka mwanzo wa mwaka tumekuwa na program mbalimbali zikiwemo za familia. Field yetu imeshiriki na wako roho nyingi zimebatizwa, lakini baada ya hapo katika kuendeleza mpango huo tumekuwa na mahubiri makubwa ya Kahama Net Event yaliyofanyika mnamo mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6, na roho nyingi sana nazo zilibatizwa. Baada ya hapo tumekuwa na mpango huu wa mahubiri ambayo yalifanyika kote katika division yetu tarehe 6 mpaka 20 ya mwezi wa 7 mwaka huu, mahubiri ya Homecoming. Ni mkakati mkubwa sana ambao umeenea kote katika division yetu. Hata katika mahubiri haya tumebatiza watu wengi. Katika field yetu karibia watu 2000 na kitu wamebatizwa katika kama matokeo ya mpango huu wa mahubiri ya Homecoming. Utagundua ya kwamba Mungu amekuwa mwema na juhudi zimefanyika, kwa sababu tumemaliza tu hivi karibuni mahubiri ya Kahama Net Event ambapo field yetu ilikaribia watu 10,000 walibatizwa katika field yetu tu, na kwa hivyo kupata watu wengine karibia 2000 ni kazi kubwa sana. Mimi ninapongeza wachungaji na wainjilisti na makanisa katika Nyanza Gold Belt Field kwa kujituma katika swala zima la utume. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza sasa mikakati hiyo kwa awamu hii na mingine inaendelea hata baada ya hapa, makambi yanaendelea, roho nyingi zitaendelea kubatizwa. Baada ya hapo kuna program ya impact inayohusisha vijana, Youth Impact, kuna Children Impact. In fact Impact Youth iko mwezi wa 9 mwishoni kuelekea wa 10, majuma mawili. Kutakuwa na mahubiri kote katika division yetu Nyanza Gold Belt Field. Sisi ni sehemu ya mpango huo, vijana kuingia kazini katika kuwatafuta vijana wengine na roho nyingi kuendelea kuzileta kwa Yesu. Mwezi wa 12 watoto nao wataingia kazini, kutakuwa ni wiki maalum ambayo watoto wanashirikishwa katika kutangaza habari njema na kuleta mavuno ghalani mwa Bwana. Hii yote ni mikakati ambayo kanisa letu katika division imepanga, imehamasisha, imeileta na sisi tumepokea na tumeipokea na tunafanyia kazi, na tunaona matokeo makubwa katika kutekeleza azma ya kuongeza washiriki maradufu. Sasa tunaona roho zinaongezeka kwa kasi kubwa sana, na kama Nyanza Gold Belt Field nina penda kusema kwa niaba ya field nzima kwa ujumla, tumeendelea kuweka mikakati kuhusisha wachungaji pamoja na wainjilisti walei, wazee wa makanisa makanisani katika swala zima la malezi, maana hilo ndilo kubwa sana, kuwaleta na kuwatunza. Kwa hiyo tunaendelea kuweka mikakati kama ambavyo tumeendelea kuhimizwa, na mimi natumia nafasi hii kutoa wito kwamba makanisa yote Nyanza Gold Belt Field, wachungaji kwa kushirikiana na wainjilisti walei, tuendelee kuweka mipango mizuri endelevu ya malezi. Tunatamani kuona kwamba walioingia wanadumu ndani ya kanisa. Wanapoingia tunawaweka kwenye madarasa ya furaha, Lakini pia na wao tunawashirikisha katika majukumu ya kushiriki kuwaleta wengine, ili kwamba isibakie tu ni dhana ya kwamba wamebatizwa, wamejiunga na kanisa. Haitoshi. Muhimu zaidi ni wao wabadilishwe, wawe transformed na kuwa wanafunzi. Lakini baada ya kuwa wanafunzi wafanyike, wasikomee tu kuwa wanafunzi, wawe wafanya wanafunzi, disciplers. Hawa nao wanapokuwa sasa wanashiriki kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, ndipo na wao wanaendelea kukua na kudumu ndani ya kanisa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunalisisitiza, tunaendelea kulisisitiza na tutalisisitiza kwa nguvu zote, ili kwamba swala zima au dhana nzima ya malezi na utunzaji wa washiriki iweze kuwa dhahiri Nyanza Gold Belt Field.
Mbinu mbalimbali zimetumika kuwaleta wengi kwa Kristo, ikiwemo mahubiri ya Rudi Nyumbani yaliyokuwa yakijulikana kama Homecoming, ambayo yamemalizika hivi karibuni kuwafanya maelfu kubatizwa na kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato kote katika divisheni hii, ambapo mahubiri haya yaliendeshwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali waliokuja kuhubiri neno la Mungu katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa NGBF, kituo kikuu kilikuwa katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, ambapo mchungaji Emmanuel Pelote ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano pamoja na familia yake walikuja kuhubiri hapa na kufanikisha roho 369 kubatizwa na kujiunga na kanisa hili.
My counsel, what I would like for them to see, not just baptized and be a member of the church.
Ushauri wangu kwa kile ninachotamani kuona si tu wamebatizwa na kuwa washiriki wa kanisa hili, bali wabatizwe na kuwa wanafunzi wa Kristo na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, wakiwaleta watu kwa Kristo.
Baptized a disciple maker. Bring more people, because if you're happy about Jesus in your life, then you want to invite others to share Jesus with you.
Kama ukiwa na furaha na Yesu, utawasaidia wengine kufurahia ujumbe wa Yesu pamoja nawe.
I'm a pastor, and sometimes it just seems like that's the work that pastors are expected to do.
Ilikuwa ni muhimu kama familia kuwepo hapa kwa sababu unajua mimi ni mchungaji na wengine hudhani hii ni kazi yangu peke yangu na kusahau kuwa wote tumeitwa kuhubiri neno la Mungu kwa pamoja kama lengo kuu la familia.
But really the truth is all of us are called as families to reveal the glory of God together. That's the purpose of the family. And it was really good for us to be out to minister in the community together.
Tumekuwa na wakati mzuri kama familia kushuhudia vipaji na talanta mbalimbali kutoka kwa jamii.
And we got to see different gifts and talents surfacing within different individuals.
Wakati mwingine tumejaribiwa kwa baadhi yetu kuugua, lakini ulikuwa ni uzoefu wa aina yake.
We're all tested in different ways. Some of us got sick, some of us didn't.
Tudumu kuomba na kumtafuta Mungu na kumtegemea ili atuimarishe kuwafikia watu kwa utukufu wa jina lake.
It was a whole experience for everybody. But I think one thing that was in common, we all prayed.
Sote tulikuwa hatuna tumaini na ni fumbo ambalo Roho Mtakatifu alifanya kubadilisha maisha ya watu kama vile tulivyomwomba ili maisha yetu yabadilishwe.
We all were seeking the Lord and depending on Him for strength and the ability to reach the people for the glory of His name. Our lives would be transformed.
But I became very emotional when people were turning their lives, making decisions to turn their lives over to Jesus.
Nilikuwa napata hisia kali pale watu walipokuwa wanaamua kutoa maisha yao kwa Yesu.
And that my coming here was God ordained.
Hivyo, naona kuja kwangu hapa ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Just going up and preaching when maybe I didn't spend as much time preparing as I wanted to, or maybe something went wrong with my notes, I couldn't read them properly, or I ran out of time, or stuff like that.
Kuna wakati nilikuwa napanda jukwaani huko sikujiandaa vilivyo, ila kilichokuwa kinanishangaza ni kwa jinsi Roho alivyokuwa akifanya kazi ndani yangu na watu wakijitoa.
But people still came forward and the Holy Spirit still worked, and people still gave their lives to Christ.
Pale nilipokuwa nikitoa wito, nilishuhudia watu wakija mbele.
And that has to be the most memorable because, souls are being saved, lives are being changed.
Kwangu huu ulikuwa ni uzoefu wa ajabu kabisa kuona watu wanabadilisha maisha yao na kuyatoa kwa Yesu.
And you know that wasn't because of me, but it was because of God. So that was definitely.
I was speaking about health and having the women share them with others and telling them what they need to do to be healthy. That was really a good experience to see that, to know that they are listening and understanding what we were saying to them.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu afya na kuwafundisha waume kwa wake namna gani ya kuwa na afya njema, ambayo kwangu imeniongezea uzoefu wa kuona watu ninaowafundisha wanafuatilia mafundisho ninayoyatoa kwao.
One of the best memories, I came with my family, my husband and my two sons who came and were preaching.
Jambo nitalodumu kulikumbuka hapa Katoro ni kwa namna gani sisi kama familia tulivyowahudumia watu kwa pamoja.
And so being able to be together as a family is just, I can only say, like a miracle.
Sijui nielezeje, ila ni zaidi ya muujiza kwangu.
Being able to experience ministry, evangelism, to watch them grow and preach and learn and tell others about how they love God and how God loves them is just amazing.
Nilikuwa nasisimkwa kuona wanangu wakihubiri na kuwaambia watu habari njema za wokovu na watu wanaitikia mwito.
And the whole experience of being able to be together as a family for this time and sharing the gospel, I have loved it, and I highly recommend it to anybody who has a mission heart to come out and go around the world and see cultures and meet people, and don't be afraid, because God will give you the words to speak.
Kwangu ni kama muujiza. Hivyo nawasihi wale wenye moyo wa kiinjilisti waweze kutumika kama wanafamilia Watapata uzoefu mpya wa kuhudumu mahali pengine kama familia, na wasiogope, Mungu atawapa maneno ya kuzungumza.
Wabatizwa hao wanakiri kuwa walifurahia mafundisho yaliyotolewa ikiwemo masomo ya afya, masomo ya familia pamoja na mahubiri, ambapo jambo la kuvutia miongoni mwa hayo ni mienendo mizuri walionayo waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambayo pia imekuwa ni sababu kubwa ya kuwavuta wengi kwa Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Nimeona maisha ya watu ambao hawamchi Mungu na wale ambao wanaomcha Mungu, nikaona utofauti. Hivyo nikaamua kujitoa na kumfuata Yesu Kristo. Unapoingia kwenye maisha haya ya kumwamini Yesu, lazima utakuwa umepitia maisha mengine ambayo sio ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo lazima na mimi nimejumuika katika jamii ya maisha ya kawaida. Lakini sasa nimemkubali Yesu na nimeamua kujitoa na nikabatizwa.
Kilichonifanya nirudi kanisani na kuamua kubatizwa leo kwa sababu nilitumia sumu, sikuenda hospitali ila nikaombewa nikapona.
Yule mama ni mtaratibu na anampenda sana Yesu na watoto wake. Kiukweli nimependa watoto wake wako vizuri, wanasali. Ikifika jioni wanaanza kujikusanya, wanaanza kuomba. Kwa hivyo ndio kimenivutia na mimi nikaona niingie kwenye maji na mimi niwe kama wale wengine.
Hii ni wiki ya pili najifunza kwa mafundisho ambayo nimepitia kwa siku ya leo ya pili, hususan yamenigusa ndani ya moyo mpaka nikaamini kuamini kabisa na kuamua kubatizwa. Mafundisho tuliyofundishwa ni nini na nini maana ya kuishi na familia, halafu ni nini maana ya kulea watoto. Pia hayo nayo tumeyapita kwa asubuhi ya leo na jioni pia. Pia na kuna somo la afya nalo ndo tunategemea muda si mrefu tunaenda kujifunza. Makanisa mengine somo la afya nadhani hawanalo, na hata kama wakiwa nalo hawezi wakafundisha kama Adventista wa Sabato.
Wapo pia waliovutwa na kujiunga na kanisa hili kupitia machapisho ya vitabu, masomo ya Sauti ya Unabii, pamoja na kusikiliza na kutazama vyombo vya habari vya kanisa ikiwemo AWR Tanzania pamoja na Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha.
Mimi nilikuwa ni mchungaji, nilikuwa nasoma vitabu, wakati mwingine nasoma Biblia, nikagundua kwamba hata Sabato niliyokuwa naitunza ilikuwa sio sahihi. Maana nilikuwa natunza Sabato siku ya kwanza ya juma, ambapo ilikuwa sio sahihi. Lakini nilipogundua kwamba kumbe hii siku ya kwanza ya juma sio siku ya Sabato, na lenyewe lilikuwa shida kwangu. Kwa hiyo mimi nachowashauri kwamba watu wote, ningependekeza kwamba tuitunze siku ya Sabato ambayo ni siku ya saba, ambayo ni Jumamosi. Nilipokuwa nikikuta nyimbo za Kisabato au kwaya za Kisabato, ilikuwa nakaa na kusikiliza na kuangalia navutiwa, ambacho ndo chanzo cha kuamini hii imani ya Sabato. Nilikuwa nimeenda kuangalia kwaya, nikawa nimepitia hapo hapo kwa ukarimu walionionyesha. Basi kuanzia siku hiyo nikawa nimeamua kukata shauri, nikaamini kuwa na imani ya Waadventista wa Sabato.
Nilikuwa sina habari kwamba kuna redio hii, nilikuwa nikitafuta tu stesheni zingine. Baada ya kuwa natafuta stesheni zingine, kustukia nikasikia hiyo redio ya Adventista wa Sabato wanatangaza kipindi cha Miale ya Matumaini. Basi kipindi kikaanza kile cha Miale ya Matumaini, nilikisikiliza yote, yalinifurahisha, nikaona kwamba haya mahubiri ni mazuri, na mimi nikatamani kujiunga nayo. Baada ya hapo nimekuwa msikilizaji daima wa vipindi vya redio hii na hasa ile Miale ya Matumaini. Nimekuwa msikilizaji wa redio hii mara kwa mara,
Na hapa wito unaotolewa kwa washiriki wapya ambao wamebatizwa na kujiunga na kanisa hili.
Jambo la kwanza, Yesu Kristo ndiye aliyekuita humu kanisani. Wito wangu kwako, mtazame Yesu Kristo. Mtazame Yesu Kristo. Wanadamu wanageuka. Mtu alikukaribisha kwenye kiti akiwa amekipangusa, unaweza ukaja leo asinyanyuke kwenye kiti, hilo lisikutoe kanisani. Kuna wakati unataka kubatizwa walikufungulia Biblia ukasoma. Leo unashangaa hawakufungulii, hilo lisikukatishe tamaa. Wakati fulani walipokuja walikupa mavazi, leo unashangaa inakuwaje? Mimi ninachotaka kukutia moyo, wewe dumu kuwa kanisani. Na sio wa kwanza. Mimi ninayezungumza nawe nilitoka kwenye Uislamu, nilikuja humu ndani ya kanisa. Wakati fulani ukitazama mambo unasema inakuwaje? Lakini ukimtazama Yesu Kristo, hapo ni mahali sahihi. Cha kufanya, usijiite mshiriki wa kawaida. Shughulika na shughuli za kanisa. Unashughulikaje? Kile kidogo unachojifunza mwambie jirani yako. Kile kidogo unachojifunza mwambie rafiki yako. Fanya mazoezi, soma neno la Mungu, shuhudia wengine upendo wa Yesu, kuwa mtu wa maombi, tamani kujifunza mengi kwenye imani hii mpya. Ikiwa utafanya hivyo, hautabaki kawaida. Makwazo yapo kwenye ulimwengu huu. Huwa mara nyingi na wachekesha watu kuwaambia makwazo tulizaliwa tu, dunia hii ina makwazo tu. Shuleni tulikwazwa, lakini hatukuacha shule kwa sababu mwalimu alikukwaza ama mwanafunzi mwenzako. Kwa usiliache kanisa eti kwa sababu kuna mtu pia amekukwaza. Kama ukuacha shule kwa sababu mwanafunzi mwenzako amekukwaza, kwa nini uache kanisa kwa sababu mshiriki mwenzako amekukwaza? Wewe piga vita vizuri vya imani, songa mbele. Yesu Kristo yuko pamoja na wewe.
Mtazamaji, hadi hapo tunafikia tamati ya makala haya. Mimi ni Baraka Ngofira, msimulizi na mwandaaji wa makala haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania.